Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu wa mama mwanzilishi atukuzwe. Basi ni Jumatano ya kipekee. Mungu wetu, Mungu wa mama mwanzilishi, kwa rehema zake na neema yake ametukirimia kuona siku ya leo, siku ya mafundisho. Neno liko tayari kinywani mwa mtumishi wake, lakini kabla ya neno, na wasihi na waomba tukaweze kumwabudu Mungu huyu, kisha tukaweze kumsifu na kumtukuza kwa mengi ambayo ametutendea. Usiangalie shida yako, usiangalie tatizo lako. Liko neno ambalo ni faraja moyoni mwetu, na tunaenda kulishwa na kunyweshwa kupitia kinywa cha mtumishi wake. Karibuni mahali popote mlipo, tukaweze kuanza pamoja katika kumwabudu na kisha katika sifa za tenzi. Karibuni sana wapendwa. Wastahili ewe Yesu, wastahili ewe Bwana kuabudiwa, maana tunakuabudu. Tuseme unastahili Yesu. Pokea sifa zetu. Tunakuinua, tunakuheshimu, tunalihimidi jina lako, maana wewe ni wa pekee. Asante Yesu. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuinua Bwana, tunakuinua, tunakuinua Bwana, tunakuinua. Wastahili ewe Yesu. Tumekuishia, hatuna kwa kwenda ila kujinyenyekeza miguuni pako Yesu mwana wa Mungu, maana unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa. Oh, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, tunakuabudu Bwana, Sauti yako kutoka moyoni mwako. Uwezo umepewa, sauti umepewa. Sema wastahili wewe Bwana kupokea. Wastahili. Paza sauti ukisema unastahili Bwana, wastahili kuabudiwa. Oh, wastahili kupokea. Baba wastahili. Wastahili. Moyoni mwangu wastahili kupokea. Baba wastahili. Wastahili. Wastahili kupokea. Asante Yesu, unastahili. Mwana wa Mungu, unastahili kuabudiwa, unastahili kupokea sifa na utukufu. Tegemeo letu, kimbilio letu ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Tumaini letu ni wewe Yesu mwana wa Mungu. Mungu wa mama mwanzilishi, wewe ndio kimbilio. Tetezi wetu ni wewe, ni wewe. Wastahili, wastahili, oh, wastahili, wastahili, wastahili. Weza nyosha mikono yako juu, maana anayestahili ni Yesu mwana wa Mungu. Baba wastahili, wastahili, wastahili kupokea.
Sitaacha kusema amani.
I will not stop saying that peace.
Umeshindaje? Umetembea wapi? Kuna lipi gumu? Lakini amani
How you've stayed, where you've been, but peace in your heart.
moyoni mwako ndio silaha kubwa.
That's the greatest weapon.
Amani kwamba Mungu yuko
Faith that God is
na ataniokoa na jambo lile.
and He will save me from this.
Takuonaye anafanana kama huna shida,
Even he who sees you thinks maybe you don't have a problem.
kuonaye anafanana kama huna changamoto maishani.
He who sees you thinks maybe you don't have any challenge in life.
Ziko, lakini umemkabidhi Bwana,
They are there, but we've committed to the Lord.
yeye awezee kuokoa mwanadamu.
He who can save man.
Na amani katika yeye,
And peace in him.
na amani katika yeye.
And peace in him.
Utaona kesho Mungu amekuvusha.
You'll find that tomorrow God has